Yes, baada ya album ya Afro East ya msanii Harmonize kufanya vizuri na kuleta matokeo chanya pia kwenye kiwanda cha burudani Tanzania, ameweka wazi kuachia albamu yake mpya ambayo imeshakamilika mpaka sasa hivi, na kwa asilimia kubwa inaonekana albamu hii alisafiri kwenda zake Marekani kwa ajili ya kuikamilisha, kwa sababu tarehe ambayo ameitangaza kuiachia na mwezi pia ambao ametangaza kuachia albamu yake mpya ni mwezi wa 10, ambapo mwezi wa 10 huo Harmonize atakuwa zake Marekani akiendelea na ziara yake ama tour yake ambayo anaifanya huko. Na kitu kikubwa ni kwamba Harmonize aliwahi kutupa kionjo pia cha moja kati ya wimbo ambao utapatikana kwenye hiyo album. Ni wimbo ambao ameimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Ilisikika tu audio fupi ambayo ilikuwa ikichezwa kwenye moja kati ya studio kubwa sana nchini Marekani, ambapo walikuwa kama kwenye moments fulani hivi ambazo zilikuwa ni za studio session, na ilisikika hiyo sauti ya huo wimbo na Harmonize alikuwa akiimba kwa chini. Umeona eh? Album kwa asilimia 100 inaweza ikawa imetengenezwa nchini Marekani na pengine tutegemee korabo na wasanii ambao wanapatikana nchini humo. Unadhani itakuwa ni album ya namna gani? Na kama ataiachia mwezi wa 10, maana yake mwezi wa 10 kuna ratiba ambayo inamuonyesha Harmonize kuendelea na matamasha yake huko nchini Marekani. Kwa mfano, Oktoba 1 atakuwa New York na Oktoba 9 atakuwa Los Angeles, Oktoba 15 atakuwa Idaho pamoja na Oktoba 22 Harmonize atakuwa akitumbuiza pande za Minnesota hiyo Oktoba 22. Sasa habari zilizopo ni kwamba ataiachia albamu yake mwezi wa 10, maana yake ni mwezi ujao, ambapo mwezi mzima Harmonize atakuwa Marekani. Maana yake launching ya hii album itafanyika nchini Marekani, na inawezekana akawa ni msanii wa kwanza ku launch albamu yake akiwa nchini Marekani. Una nini cha kumwambia Harmonize kufikia uamuzi na uwezo pia wa kulaunch album akiwa nchini Marekani? Na tulishuhudia ile album ya Afro East ilivyofanya vizuri sana hapa Bongo na nje ya mipaka ya Bongo pia. Unadhani hii album mpya pia itakwenda kufanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava Tanzania, pengine na kuvunja rekodi kwenye mipaka ya nchi zingine, kwa mfano Marekani na sehemu zingine? Inaweza ikaingia pengine kwenye album bora ulimwenguni, ikaingia kwenye billboards na sehemu zingine kama hizo. Njoo kwenye comment alafu mwambie chochote Harmonize kwa kuachia albamu yake mpya mwezi wa 10 akiwa nchini Marekani.